Lami mpya barabara zote. Tutaweka na nguzo za umeme katika barabara zote za Ilala nzima, na tutaweka na CCTV kamera vile vile. Kama hiyo haitoshi, tutaweka na vituo police post, yani vituo vidogo vidogo vya polisi katika jimbo zima la Ilala. Kwa nini nimesema hivi? Nimeanza na hapa, nitaeleza mambo mengine baadaye. Nimeanza na hapa kwa sababu nimefarijika sana Mheshimiwa Rais wetu jana alivyotoa hotuba yake. Amesema Dar es Salaam ndio mji mkubwa wa Tanzania kwa uchumi. Sasa wachumi wote duniani wanataka uhakikishie usalama wao, wakesha kuona kwamba Ilala barabara zote ni za lami, kuna umeme saa 24, nguzo za umeme usiku mchana, alafu kuna CCTV kamera Dar es Salaam, yani Ilala nzima, alafu kuna polisi usalama katika vituo vyote. Kwa hivyo hivi ndio vitu ambavyo wafanyabiashara vinawavutia. Lakini ukiondosha na hilo, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu Mungu ametupa bahati ni mwanasheria, tutachofanya wengine, tuchokifanya kitu chengine katika jimbo la Ilala ambao sisi tutakuwa mfano, na naamini majimbo yote Tanzania nzima atatuiga sisi. Kwa sababu Mheshimiwa Rais ni mwanasheria, tutahakikisha kwa Tanzania, moja matatizo yetu tulikuwa tunayo ni kesi ziko nyingi sana mahakamani, kuna matatizo mengi sana, kuna watu wanadhulumiana mashamba, kuna watu wanadhulumiana nyumba, yani kesi haina chungu nzima nchi nzima. Sisi jimbo la Ilala tutaanzisha kwamba wakazi wote wa jimbo la Ilala wawe na bima ya sheria. Tutahakikisha kwamba wananchi wote wa Ilala wanakata bima ya sheria ili kwamba wafanyabiashara na wakazi wote wanahakika kabisa na usalama wao na biashara zao, na hivi ndio watu duniani wanavyoishi. Jambo jingine, tutahakikisha kwamba Ilala tunajenga majengo mengi pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwa ajili ya maegesho ya magari. Kama unavyojua jimbo la Ilala kuna congestion kubwa sana magari. Kwa hivyo tutafanya kila namna kuhakikisha kurahisisha maisha ya wafanya biashara, na wafanya biashara tutawalinda kwa nguvu zetu zote. Sasa hapa niseme kitu kimoja tu, angalia tofauti ya Chadema na hicho chama ambacho kinamaliza muda wake kesho kutwa kinaondoka madarakani. Tofauti yake nini? Chadema ina mfumo wa hizo kanda, yani pesa zote, lakini mfumo wa CCM manake pesa mapato Tanzania nzima yanakusanywa, halafu anakuja mjanja mmoja anachukua yeye, anaambia mimi katiba inaniruhusu, kwa hivyo anachukua yeye, anaenda kununua ndege, pengine kanunua ndege kwa milioni 100 dola, halafu anatuambia kanunua milioni 200, milioni 100 kati ya mfukoni. Huu ni ufisadi. Sasa mfumo wa Chadema na CCM, hiyo ndio tofauti yake. Asanteni sana. Purpose. Thank you.
Haya jamani, makofi kwa mbunge wa Ilala. Ilala itakuwa kama New York. Naomba sasa nimkaribishe kwa dakika 2, na niombe sana ninapokupa dakika 2 watu wanakuangalia utumie dakika 2. Ninaomba sasa watu wa Tabata tumkaribishe kwa makofi mgombea ubunge kupitia Chadema jimbo la Ukonga, Bi Asia Msangi aje atusalimie.
Mheshimiwa Mwenyekiti, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais, na salamu kutoka Ukonga. Ukonga wanakupenda sana. Na Ukonga leo tangu saa 4 asubuhi walikuwa barabarani kungoja msafara wa Mheshimiwa Rais, wakiwa na ngoma, matarumbeta na muziki. Lakini kutokana na sababu mbalimbali ambao ziko nje ya msafara wako ukashindwa kufika Ukonga. Lakini wana wa Ukonga wamesema kwamba kwa kuwa wanakupenda wameyasahau yote na wanakusubiri Ukonga, kwa maana kampeni ndo zimeanza, hivyo wanaamini kwamba Ukonga utafika.
Ukonga peoples! Ukonga peoples! Lakini Mheshimiwa Rais, Ukonga tunasema kwamba uchaguzi tulishamaliza, tunasubiri kutangazwa. Ukonga uchaguzi tulishamaliza, tunasubiri kutangazwa. Makamanda kunja ngumi. Peoples! Peoples! Asanteni sana.
Ukonga safi. Sasa hapa tuko Liwiti hapa. Nataka na mgombea ubunge wa jimbo hili, mtoto wenu, kijana wenu, rafiki yenu, ndugu yenu, anaitwa nani? Anaitwa nani? Nisikie kelele. Mheshimiwa John Mrema, mgombea ubunge wa jimbo la Segerea.
Peoples, mnaniangusha. Segerea people. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais mtarajiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa Makamu wa Rais mtarajiwa wa Jamhuri ya Tanzania ndugu Salum Mwalimu, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama ndugu John John Mnyika, na Mheshimiwa dada yetu First Lady na viongozi wengine wote, itifaki imezingatiwa. Majina yangu ni kama nilivyotambulishwa, naitwa John Mrema, ninaishi Bonyokwa ndani ya jimbo la Segerea. Chama changu kimeniamini, kimenipa fursa ya kugombea ubunge wa jimbo la Segerea. Mheshimiwa Rais, katika kata jimbo letu hili lina kata 13. Madiwani wote waliwekewa mapingamizi, lakini mpaka jana hakuna aliyeenguliwa. Kwa hiyo madiwani wa kata zote 13 tulipambana na mapingamizi na tunasonga mbele kama timu ambayo imejiandaa kushinda. Mheshimiwa Rais, jimbo letu la Segerea kwa miaka 5 iliyopita lilikosa sauti bungeni, lilibubu, hajaweza kuzungumza matatizo ya Segerea. Jimbo letu Mheshimiwa Rais lina changamoto ya miundombinu. Ni jimbo ambalo linaishi watu wa daraja la chini, la kati na la juu, lakini mvua zikinyesha jimbo la Segerea kuna maeneo wanahitaji mitumbwi wafike majumbani kwao. Mheshimiwa Rais, jimbo la Segerea lina changamoto kubwa ya maji katika kata zake mbalimbali. Ni kwa vile sina muda ningesema jimbo la Segerea, Mheshimiwa Rais, ni jimbo ambalo lina vijana wengi, lina machinjio makubwa katika taifa hili, Vingunguti, lakini vijana wa Segerea hawanufaiki na mambo hayo. Nikuombe sana Mheshimiwa Rais, sisi wasaidizi wako tutaanza kampeni kwa sababu leo unatuzindulia. Tutakwenda kata zote 13. Tunakuahidi madiwani wangu wako pale 13. Tunakwenda kushinda Mheshimiwa, kwa sababu tumejipanga kama tulivyoshinda mapingamizi. Mheshimiwa Rais, chama chetu kina fursa ya kushinda.